Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala salam tazomba zimwendee mtume wetu Muhammad, yeye na ahalize na sahabaze na Waislamu wote kwa ujumla watakaoishi katika Uislamu huu kufuata maelekezo na mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa salafi saleh. Na ndugu zangu Waislamu, leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 6 2026, sawa na tarehe 11 ya mwezi wa Muharram mwaka wa 1448. Ndugu yangu Muislamu, leo ni siku takatifu ya Ijumaa. Kama kawaida na desturi yetu, kupitia chaneli yetu hii ya Harakati Muslim Burial Service katika jiji letu hii la Durban, tunakuwa na ukumbusho kila siku ya Ijumaa, tunakumbushana kunako dini yetu hii ya Uislamu, dini ambayo ni dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, dini ambayo haina shaka, dini ambayo aliyokuja nayo Mtume wetu Muhammad, rehma na amani zake Allah ziwe juu lake. Na ndugu zangu Waislamu, leo nitakuwa na ukumbusho wa sisi kukumbuka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi tunavyokumbuka siku ya tarehe 30 kila mmoja katika maikazi yetu haya na nchi yetu hii ya South Africa, kila mmoja ana tarehe 30 anafikiria na anapanga mikakati vipi ataweza akaipita hiyo tarehe, lakini la ajabu mtu hajakuwa tayari na kukutana Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni mwanadamu ambaye alituwekea tarehe ya tarehe 30. Vipi mimi na wewe tutakapokutana Allah subhanahu wa ta'ala? Ushafikiria siku hiyo vipi utakavyokabiliana Allah subhanahu wa ta'ala? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake takatifu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mtakayorejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo siku ndugu yangu, ushaifikiria vipi utakaweza kukabiliana na Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo Allah atakapokusimamisha katika mahakama ni ilahia? Vipi hii siku ushakabilia, ushajifikiria na ukaweza kujitayarisha nayo? Lakini la ajabu, mtu leo anamwogopa mwanadamu na anapangilia vipi ataweza akajikwamua na akapita siku hiyo ya tarehe 30. Lakini ndugu yangu Muislamu, bado kingaliki na maasi na mwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe ndugu yangu Muislamu, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, ihesabu wewe uweze kubadilika kabla Allah subhanahu wa ta'ala ajaweza kupekua pekua na akakuadhibu adhabu iliyo kubwa.
Nafsi yako kwanza uweze
Ndugu zangu Waislamu, watu wengi tunamwasi Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa na imani kwamba Allah ni Ghafuru Rahim, lakini tunasahau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni shadidul iqab. Kumbe ndugu yangu Muislamu, hasa waikazi wa jiji letu hili la KZN KwaZulu Natal nchini South Africa, wengi wanaifikiria siku ya tarehe 30, lakini tunashindwa kufikiria vipi tutakavyokutana Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, huyu ambaye utakayepata klipi hii, jambo la muhimu kwako na kwangu ni sisi kuweza kujiandaa na masala ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakayotuuliza. Achana siku ya tarehe 30, wewe vipi utakavyokabiliana Allah subhanahu wa ta'ala? Swala zake zimesimama, sadaka imesimama, ta'muruna bil ma'ruf imesimama baina yetu, chuki baina yetu zimeondoka. Baina yako wewe na Muislamu mwenzako una mawasiliano gani? Uislamu wako umeusimamisha vipi? Kwa sababu kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, miongoni mwa wale ambao Uislamu wetu sisi.
Ulizwa ni
Sasa vipi ndugu yangu Muislamu, ushajiandaa vipi utakavyokabiliana Allah subhanahu wa ta'ala? Ni ndugu yako mtumishi wa Mungu Imam Yahya katika hali ya kukumbusha kila siku ya Ijumaa kuwa nami. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.